Waziri William Ruto amesema kwamba mwaka huu 2010 ni mwaka wa Kenya kujitosheleza kwa kuwa na chakula cha kutosha, kwani mahindi yanayonunuliwa kutoka nje yataletwa humu nchini bila kutozwa ushuru hadi Juni mwaka huu, huku serikali ikitathmini kwa karibu sera na hali ya chakula nchini. Hivyo basi iko kila sababu ya nafaka mbalimbali kuingizwa nchini kwa wingi ili kufidia uhaba wa chakula uliosababishwa na ukame ulioikumba Kenya mwaka jana.
Hakuna sababu ya wale wenye kusaga unga ama wale wanaohusika na kuleta mahindi humu nchini kuongeza bei zozote za mahindi ama ya unga.
Unga wa mahindi ni chakula muhimu sana kwa Wakenya wote, na hivyo basi kulingana na serikali, wasagaji wa unga hawana budi kuitegea serikali masikio yao na kupunguza bei hizo mara moja.
Government is asking the private sector to be meticulous and to be truthful, because our statistics show that it costs 1,800 shillings or 1,800 to import grain into the country. Yet grain is selling at 2,400.
Na kama njia moja ya kuwatia moyo wakulima wa humu nchini, bei za mbolea na mbegu zimepunguzwa, ambapo mfuko wa mbolea badala ya kuuzwa kwa shilingi 2500 utauzwa kwa shilingi 2000. Na kwa wakulima wasiojiweza watapokea bidhaa hizo bila gharama zozote.
Mwaka huu tunatarajia kuwapatia wakulima zaidi ya nusu milioni mbolea na mbegu bila malipo kwa wale wakulima ambao hawana uwezo wa kununua mbegu na mbolea.
Mwaka uliopita ulikuwa wa dhiki kubwa kwa Wakenya na hata vifo kushuhudiwa kutokana na njaa katika maeneo kame yanayomilikiwa na jamii za kuhamahama. Hivyo basi wahusika hawana budi kujikakamua na kuwapa Wakenya chakula cha kutosha mwaka huu. Frank Otieno, KTN Leo.